Nisinene kwa ufundi wa maneno, bali kwa weledi na nguvu ya Roho yako Mtakatifu, katika nguvu na penzi lako kweli, katika jina la Yesu mshukuru mbinguni. Amen. Haleluya. Haleluya. Chuma chuma. Chuma chuma.
Chuma kweli kweli.
Chuma chuma.
Chuma kweli kweli.
Moto moto.
Moto kweli kweli.
Nondo nondo.
Nondo kweli kweli.
Lije lolote.
Hakuna kurudi nyuma.
Lije lolote.
Hakuna kurudi nyuma.
Lije lolote.
Hakuna kurudi nyuma.
2023.
Kwa moyo mkuu nitaendelea na Mungu na kwa moyo mkuu nitakaa sana imani.
2023.
Kwa moyo mkuu nitaendelea na Mungu na kwa moyo mkuu nitakaa sana imani.
Amen, amen.
Amen.
Anasikia kufurahi sana sana, sio kidogo, kwa jinsi tunavyoendelea. Kwa kweli huyu ni Bwana. Huyu ni Bwana kabisa kabisa, sio kidogo, kwa sababu hatua tulionayo kwa sasa na tunavyozidi kuendelea, kama tutazidi kupiga mbio kwa sura hii, naamini tutafika mbali sana. Jina la Bwana barikiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya jinsi tunavyoendelea na jinsi tunavyoendelea wote kwa ujumla. Kwa kweli Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana, sio kidogo. Kwa kweli tukiona maendeleo ya mtumishi dada Paulina, unasema huyo ni Bwana. Haleluya. Huyo ni Bwana, huyo ni Bwana, huyo ni Bwana, huyo ni Bwana. Juzi naona naingia imani mpaka nashangaa. Ni yeye. Kila mmoja anasema ni yeye. Ni yeye. Akasema sasa nalala hapa hapa. Licha kwamba adui anakuwa anampiga vita. Anapoanza kuja kanisani basi unakuta mtoto naye anaanza kuumwa. Jana akanifurahisha akasema huyu shetani shamshinda. Yaani alitaka nibaki nisije huku kanisani. Mbona kuumwa basi mimi nikamchukua mtoto ingawa alikuwa hawezi hata kutembea. Sema nitaenda hivyo hivyo. Haleluya. Huko nasema mpigeni shetani na atakimbia. Anapoleta kikwazo na wewe unamletea kikwazo. Unamwambia hizi kitu hiki. Nitaenda kule ambako uzima wetu unatokea. Jina la Bwana barikiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hiyo. Kwa kweli tukiendelea hivi tukiwa na umoja na ushirikiano na upendo, yani anasemaga baba kwamba hatuwezi kuleta mlipuko kama kila mmoja anakuwa na mawazo yake. Yani Mafinga ili iweze kutoa mlipuko, yani tuwe na moto. Sio mimi peke yangu ndio nakuja kwenye mkesha. Kwenye mkesha Mafinga tuko moto. Afu kwenye mkesha uko watu wawili. Mafinga tuko moto. Ibada za usiku tuko watu wanne. Huo hauwezi kuwa moto. Haleluya. Ukisema kwamba tuko moto, basi kanisa nzima tunakuwa tunashindaniana. Tunashindaniana kwamba sasa wote tunahudhuria ibada, wote tunahudhuria maombi, kila kitu kinachohusu Mungu wote tuko. Sasa tunakuwa tunashindaniana. Nani aende juu? Haleluya. Tunakuwa tunashindaniana imani. Kuna mwenzako anashangaa shangaa, unapiga mbio unampita. Huko mbele anakuja chini. Sasa kwa kule unaanza na unampita huko mbele, unamwangalia kwenye site mila hivi. Sema najua mlipitia wapi. Anapasha. Hiyo inakuwa safi sana hiyo. Haleluya. Hiyo inakuwa safi sana. Yaani hiyo tunakuwa tunanena kwa lugha moja. Tunaongea kwa lugha moja. Wakiita Mafinga pale kwa mikuu, basi anakuta majicho Mafinga yanapita hivi. Yote yanafanana, tunakuwa lugha hii moja. Haleluya. Hiyo mimi namshukuru Mungu sana, naamini tutazidi kupiga mbio sana, sio kidogo. Tutapiga mbio sana, sio kidogo. Yaani namuona hamasa. Namuona hamasa. Hebu tuangalie upande wa huku kwanza. Tuangalie upande wa huku. Tunaona hakuna kiti kule. Sasa kwa sisi huku ndo tulikuwa tunajaa, tuwe na uhakika hizi. Tulikuwa tunajaza hivi viti. Huku kulikuwa kuna magepu huku. Haleluya. Lakini sasa unaona kina Debora anaamka. Sasa sisi hapa hiyo challenge kwetu. Hiyo challenge. Jina la Bwana barikiwe. Atushukuru Mungu sana. Yaani tukienda hivi tukiongeza na kuwahi. Tunatoka. Hivi ndio tunaenda. Bado tumekwama kwenye kuchelewa hapa. Yaani hatuchelewi sana ila tunawahi kidogo. Yaani hatuwahi sana.
Hatua kwa hatua. Mimi naamini tutaweza sana. Yaani automatically unajua ibada tukizifanya kwa moyo, hata kuwahi haiwi mzigo mzito.
Amen.
Haiwi mzigo mzito. Na mimi tutazidi kupiga hatua sana, sio kidogo. Na tukienda kwa sura hii, basi shetani tutazidi kumkandamiza sana, kwa sababu mafinga yetu inawindwa sana na adui, sio mchezo. Unaona ka amani haka. Nasema mzee, kuna amani na salama ndipo uharibifu unapokuja. Kwenye mazingira kama ndio unatakiwa kuwa makini sana.
Amen.
Kwenye mazingira kama haya unatakiwa kuwa makini sana. Nime experience kaka kitu. Ukaona kama tulivu tulivu hivi, hapo ndo lidudu linaamka hapo. Sasa tukishagundua hivyo, tunakuwa na makini.
Amen.
Kwa sababu hatukosi kuzitambua hila za adui.
Ndio.
Anapotaka kujiinua namna hiyo, naambia nakufahamu.
Amen.
Unataka kutupeleka pale? Wewe tulia hapa kwanza. Nampiga na tiko namkandamiza. Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni mwema sana, sio kidogo. Sio kidogo. Tunaendelea na ile somo tulikuwa tumeanza kwamba ni mwabudu Mungu kwa uelewa sahihi. Lakini leo tunaandika title kwamba nishindanie imani kwa kuonyesha kazi zangu. Title leo kwamba nishindanie imani kwa kuonyesha kazi zangu. Nishindanie imani kwa kuonyesha kazi zangu. Nishindanie imani kwa kuonyesha kazi zangu. Haleluya.
Amen. Amen.
Tumeandika.
Ndio.
Amen. Imani inashindaniwa. Imani inashindaniwa. Sio hatua ya juu kwamba ina mtu fulani tu au kitu fulani ni cha mtu fulani tu.
Amen.
Imani tunaishindania. Imani tunaishindania. Wanajifunza sana kwa nani? Kuna watu, kwa mfano Brother Albert alifika kikosi kazi, kuna watu waliwakuta. Kuna watu waliwakuta kikosi kazi. Wako muda mrefu sana. Lakini level aliyoko saizi kuna watu wengine wamepiga chini, ingawa waliwakuta ndio walimpokea.
Amen.
Kwa nini? Imani inashindaniwa. Haleluya.
Amen.
Imani inashindaniwa. Ila nikajifunza kwamba haina mimi nilichelewa kufika.
Amen.
Haina kuna walionitangulia.
Asante.
Ukibora utabaki hapo kwamba mimi nilichelewa kufika. Lakini kama utajua kwamba imani inashindaniwa, basi nitapiga mbio na kuangalia wapi natakiwa kwenda.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini hiyo haitaondoa unyenyekevu, haitaondoa adabu.
Amen.
Sio kwa sababu nimepiga mbio, nimempita mtumishi Robert, basi nakuwa sina adabu.
Amen.
Unyenyekevu unatakiwa uko pale pale. Haleluya.
Amen.
Imani inashindaniwa. Aliyekutangulia bado atastahili kupata heshima yake. Na kiujumla wewe na uhakika hata kama kuna vitu ambavyo utakuwa unaweza kupita yeye, wewe unajua yeye ni nyani mzee. Amekwepa mishale mingi. Kwa hiyo bado kuna vingi vya kujifunza kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hatunaishi na kwenda tukiwa na uzima na uhai mwingi. Tukitembea katika njia mbalimbali na fikra mbalimbali, tukitafakari jinsi gani tunaweza tukampendeza Mungu. Amen.
Amen.
Tunafikiri na kutafakari ni namna gani naweza nikampendeza Mungu. Yaani niishi maisha ambayo sitamuumiza mtu mwingine au mimi mwenyewe sitajiumiza. Huko ndiko kumpendeza Mungu.
Umependeza.
Na
Umependeza, upo loni.
hapana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili. Unajua
Wenda asiwepo hawakupongeza kwani kupongeze mimi. Umependeza sana. Umekuwa loni, eh?
kwa nashukuru sana.
Amen.
Nashukuru sana. Lakini shukrani zangu nyingi ziende kwa Mama Makai kwa jinsi alivyotengeneza hii kitu.
Barikiwa, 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 barikiwa.
Amen.
Unajua mafundi tuko nao mumu.
Asante.
Tuko nao mumu.
Amen.
Wazo linaweza likaja. Mama Makai atanishonea kweli.
Ah!
Hapa mwenye niagize kambi kuu.
Kwa kweli.
Kule kuna mafundi wazoefu.
Eh.
Lakini wewe una uhakika sio siku zote utaagiza kambi kuu.
Amen.
Sio siku zote utaagiza kambi kuu.
Ndio.
Mara kwanza nashona ile joo.
Mm.
Ile ya kwanza kabisa.
Mm.
Nikamuuliza mtumishi, unaweza kushona hii kitu?
Eh.
Umewahi kushona? Akasema kuwahi sijawahi, lakini akiwezekana. Nikasema basi shona hii, jifunzie humu. Yani ashone sasa, tusipompa ashone, mwisho wa siku nani atakaye anaweza?
Ndio. Asante.
Kwa kikosi kazi Mafinga na kwa jeshi kamili.
Amen.
Kama mashamba desi basi tunaproduce hapa hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen. Mbona niseme tu sijai toa ushuhuda.
Ndio.
Hizi nguo nazovaa hizi. Yeye mwenyewe aliyoshona. Ile ya blue. Tuseme zile zote. Moja tu ambayo ni ya zamani. Nyeusi tu ambayo hajashona. Nayo nataka nibadilishe kwa sababu tayari ishapita wakati.
Ndio.
Kwa hiyo zote mimi ninazovaa zile ukiona nimevaa nipendeze, basi ni wakati.
Amen. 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 Sasa vitu kama hivi nakuwa rohoni sana.
Amen.
Mimi nilidesign hii namna inavyokuwa hivi.
Ndio.
Nikamwambia sasa tutanishonea kwa sura moja mbili tatu. Hivi na hivi na hivi. Akasema hiyo haina shida. Sababu unajua unaweza kuwa unawaza ni kitu kiwe fulani, sasa huwezi kushona. Kwa hiyo nilikuwa na idea ya kudesign. Kuna design nyingi sana kwenye kitu.
Kama pastor hivi.
Na?
Pastor, umekuwa pastor hivi.
Nimekuwa pastor. Kwa nini?
Maana ndio wanavaa wengi sana nani za nani.
Nani mstari hapo?
Yaani nyeupe na nyeusi. Mimi nikane nimependa hiyo. Nikane nimependa mimi ipigwe kabisa. Hii kola ipigwe nyeupe alafu na ishuke na nyeupe.
Kama nguo za maaskofu.
Haleluya.
Amen.
Unajua unaweza kuwa na ufahamu wa kitu fulani kwamba kitu hiki kinaweza kikakaa hivi. Sasa una ujuzi wa kukitokeza.
Amen.
Kwa hapo tunashirikiana na fundi. Wanasema tunajenga mwili wa Kristo.
Amen.
Mwingine anapokuwa kichwa, mwingine anakuwa mkono.
Asante.
Kichwa hakiwezi kwenda kukata ugali.
Amen.
Kitachukua mkono utamega ugali, utaweka kwenye kichwa. Si ndio?
Amen.
Mwisho wa siku mambo yanakuwa safi sana.
Asante.
Haleluya.
Amen.
Na mimi kadri tunavyozidi kuendelea tutazidi kuwa bora sana. Tutazidi kuwa bora sana.
Kwa kweli.
Na tunafikiria kushona shamba deski kama ngapi hivi zenye design tofauti tofauti.
Amen.
Akili ya design iko kidogo, yani ziko nyingi mkichwani huko. Kwamba ikae hivi hivi. Kimwelekeza fundi kika hivi, inawezekana. Nasema yeye. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nimesema imani tunaishindania.
Ndio.
Imani inashindaniwa. Kwa niishindanie imani kwa mimi kuonyesha kazi zangu.
Amen.
Haleluya. Yani kazi zangu, kwa sababu hatutashindania imani kwa maneno.
Amen.
Kwamba yani ukaongea hapo kwa namna fulani hivi ukaongea. Ushangaa kwa sababu kwa niambia mtumishi leo kuokoka sio ufundi wa maneno au kupangilia sentensi wakati wa kuongea.
Amen. Ndio, asante.
Kuokoka ni unasukumaje mambo.
Amen.
Mambo yanafanikiwaje kwa mkono wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo yanafanikiwaje kwa mkono wako.
Ndio.
Kuokoka sio umaridadi wa kuongea, kuongea maneno na kuweka vizishi na vitenzi na vivumishi kwa sentensi.
Asante. Amen.
Kuokoka ni mambo gani unaweza kuyafanikisha?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ni nini kinachoonekana ulivyotoka kuomba ukaongea una mipango fulani.
Asante.
Hiyo sawa, umeongea una mipango fulani. Unapotoka pale hiyo mipango inaonekanaje?
Amen.
Imeonekana sawa, lakini kwa ubora kiasi gani?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kazi zimeonekana kwa ubora kiasi gani? Hapo tunasema maombi yako wewe yana maana.
Amen.
Ibada unazofanya zina maana.
Asante.
Lakini nikabaki nimekwama mahali fulani. Hapo natakiwa nitafute kukwamuka.
Ndio.
Nitafute kukwamuka. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yani sisi tuishi kwa namna hiyo. Kwa sababu kwa kazi zetu Yesu anasema alikuwa katika kimo na hekima akimpendeza Mungu na wanadamu.
Amen.
Hakumpendeza kwa maneno tupu. Amen.
Amen.
Hakumpendeza kwa maneno tupu. Kwa kazi alimpendeza. Haleluya. Kwa hivyo sisi tunapaswa kuenenda, tukienenda na kufikiri jinsi gani tunaweza tukampendeza mtu mwingine.
Amen.
Jinsi gani sitamuumiza mtu mwingine.
Amen.
Yaani nifanye nini au niguse kipi? Nikikigusa hiko nitakuwa nimempendeza mtu mwingine. Au niepuke kufanya kitu gani ambacho kitaepuka kumuumiza mtu mwingine au mimi mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Kiufupi nisifanye dhambi. Kwa sababu dhambi Ni kufanya jambo lolote ambalo linaweza likamuumiza mtu mwingine.
Amen.
Amen. Kwa hiyo kumpendeza Mungu na wanadamu au kuto kujiumiza au kuto kumuumiza mtu mwingine kunategemea sana matendo, sio maneno tu.
Amen.
Kwamba maneno na matendo yangu naishi vipi? Kwa sababu jambazi kabisa anaweza kaulizwa, wewe umeua pale. Kwa maneno atasema sijaua, lakini yeye aliyeua. Anaweza kaja amevaa ngozi ya kondoo, kumbe ni chui ndani. Mimi na upendo, na upendo kweli, hautamwamini hivi hivi. Lazima uangalie una upendo,
Ana unaandika nini? Hebu sikilizaga huko.
Mwenendo na matendo yako ukoje? Matendo yako na mwenendo wako unasadifu maneno unayoongea? Kama sivyo, basi huyo kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kumpendeza Mungu na wanadamu au kutomuumiza mtu mwingine kunategemea sana mwenendo na matendo, sio maneno tu, kwa sababu maneno wanaongea mpaka kina Samia wanaongea sana, au wanaongea na wanasikilizwa, yani wameongea watu na nyota zao wamekaa wanamsikiliza, sio umeona? Kwa hiyo anaongea, lakini utendaji wake ndio unamweka yuko ovyo sana. Kila mmoja anaona namchukia huyu mama huyu, hata kama hasemi mioyoni mwao namchukia. Nikasema siku moja kwamba hata ambao waliwapatia watoto wao majina walipozaliwa kipindi cha Samia, wakawaita watoto zao wa kike Samia, wanajuta, wanafikiri kubadilisha hao majina.
Kweli kabisa.
Shida ni nini? Kazi zake hazitupendezi.
Ndio.
Kazi zake hazitupendezi. Ila mtu asiyemjua akisikiliza maneno yake atasema huyu safi sana huyu, huyu safi sana. Lakini Watanzania tunalia. Shida ni nini? Ana maneno mazuri lakini matendo ovyo.
Amen.
Ndio maana nikasema kumpendeza Mungu na watu inategemeana sana maneno na matendo, au mwenendo na matendo yako vinaendanaje na unavyonena.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kumpendeza Mungu kuna, ngoja tusome kwanza hii andiko hapa la Luka hili. Luka 2 tuanzie mstari wa 46.
Luka sura ya 2 mstari wa 46.
Naam.
Biblia inasema, ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya waalimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Ndio. Ndio. Naam. Naam. Naam.
Na wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake.
Ndio. Naam.
Na walipomwona
Walishangaa.
Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Ndio. Ndio.
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Naam.
Akawaambia, kwa nini mnitafute?
Ndio. Kwa nini mnitafute?
Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?
Naam.
Nao hawakuelewa neno hilo
Ndio. Alilowaambia.
alilowaambia.
Ishia hapo kwanza.
Amen.
Yesu ameenda na wazazi wake kama ilivyo desturi yao.
Ndio.
Kafika kule, kaingizwa kanisani. Wamefanya ambayo wanafanya pale, turudi zetu kwetu. Huyu mtoto akabaki nyuma, wazazi wameenda mbele. Siku tatu wanaangalia, mbona hayupo? Mbona hayupo? Haleluya.
Amen.
Mbona hayupo? Hebu tuanze kumtafuta. Wamemtafuta kwa ndugu, wamemtafuta kwa majirani, wamemtafuta huku, wanakuta hayupo. Wakarudi mpaka kanisani, wanamkuta amekaa katikati ya walimu, anawasikiliza, anawauliza na maswali.
Ndio. Amen.
Wanamkuta wakashangaa, wewe unakaa katikati ya watu wazito kiasi hiki, walimu wa Israeli, uko katikati yao. Nini ambacho kilifanya Yesu akae katikati ya wale walimu? Kazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kazi. Uwe na uhakika siku tatu hizo walikuwa hawajakaa tu. Walikuwa hawajakaa tu siku tatu zote hizo. Wamekaa tu wanaangaliana, nauliza. Hapo. Unajua kuna wakati alikuwa anatoka, kuna vitu anavifanikisha fanikisha mahali pa hema pale. Kuna vitu anavifanikisha, kuna kazi fulani anazifanikisha fanikisha pale. Ndipo Zinaweza kumpa kibali cha kukaa katikati ya mwalimu, akamsikiliza mwalimu anachoongea, akamuuliza maswali. Haleluya! Kwa sababu kama angekuwa mjanja mjanja tu muuni muuni, walimu angemfukuza.
Amen.
Walimu angemfukuza, wewe toka hapa, hatutaki watoto wadogo hapa, kacheza na watoto wenzio kule. Lakini anafika, wanamruhusu, anakaa katikati yao, anawasikiliza, anauliza maswali. Amen.
Amen.
Kazi za Yesu ndizo zilimfanya aweze kukaa katikati ya bali. Hebu tuunganishe hiyo kitu na andiko la Mithali hapa. Mithali na Mithali 22 mstari wa 29.
Mithali sura 22 mstari wa 29.
No.
Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake?
Je, Ndio.
Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Naam. Asante. Wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake, huyo atasimama mbele ya wafalme.
Ndio. Amen.
Yaani huyo hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Kwa nini? Hana bidii katika kazi. Hao walimu wasio na vyeo hawa. Yaani hiki ni cheo kwa mwalimu wa sheria. Yaani hao sio walimu wa namna gani? Walimu wa sheria. Sio wanaofundisha hesabu shuleni hao.
Amen.
Hao walimu waliopotosha akili zetu. Achana nao. Hao walikuwa ni walimu wa sheria. Sheria hizo alizoandika Musa, wakawa wanafundisha. Sasa hivi ni vyeo hivi. Lakini Yesu yuko katikati pale, ana bidii katika kazi zake. Huyu hatakaa kwa chini ya watu wasio na cheo. Hata simama mbele ya watu wasio na cheo. Amen.
Amen.
Sasa Yesu yuko katikati ya walimu. Yuko katikati ya walimu. Anawauliza maswali. Wanamuuliza na yeye, kwa sababu kuna andiko anasema wakastaajabia fahamu zake.
Amen.
Huyu anaeleweje vitu kama hivi? Vitu kama hivi anawezeje kuvielewa? Mbona kama mtoto lakini ana akili ya kikubwa? Nini? Kuna vitu ambavyo kwa kivifanakisha. Haleluya.
Amen.
Yaani kazi zake zilimfanya ziwe hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Naomba tuendelee ule mstari pale mwisho.
Kwenye Luka
Luka
mstari wa 51.
Naam.
Mstari wa 51, Luka sura ya pili mstari wa 51 inasema, akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake.
Ndio. Ndio. Akiwatii. Naam.
Na Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Ndio. Naam. Amen. Yesu akaendelea. Kuendelea, hilo neno lina ishara kwamba ni process yake ya kila siku. Akaendelea, sio akaanza kuwa na hekima na hekima, akaendelea kukua katika hekima na hekima.
Ndio.
Ina maana hekima alikuwa nayo. Hekima ni nini? Hekima ni kufanya jambo sahihi wakati sahihi mahali sahihi na kwa namna sahihi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hekima inaonekana kwa kazi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hekima inaonekana kwa kazi. Kwenye Yakobo 3 tunasoma hapa. Yesu aliendelea kukua katika kimo na hekima. Aliendelea kukua katika kimo, yani urefu na refuka, lakini kila analotenda analitenda kwa usahihi, kwa wakati sahihi, mahali sahihi. Amen.
Amen.
Nionyeshe au nishindanie imani kwa kazi zangu. Nishindanie imani kwa kuonyesha kazi zangu. Yesu aliendelea kukua katika kimo na hekima. Aliendelea kukua akifanya maamuzi yote sahihi. Aliendelea kukua akifanya kazi kwa usahihi. Na Yesu alikuwa seremala. Ina maana alipochonga kiti kila mmoja alikipenda. Alipoongea wakastaajabia fahamu zake. Automatically lazima umpende mtoto. Ameongea kitu fulani on target sana, lazima umpende. Haleluya. Lazima umpende. Hivyo natakiwa kuonyesha kwamba kazi zangu hizi ndizo zinanionyesha kwamba mimi naishindania imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kwa maneno tu. Sio kwa maneno tu. Maneno, Waswahili wanasema maneno hayavunji mfupa, ila mpaka uwe na nyundo. Nitakuvunja kichwa wewe.
Ndio unaishusha nyundo di inapasua kichwa. Lakini kuvunja kichwa haiwezi kuvunja hiyo kichwa kama ni maneno matupu. Nitakupiga, anakuangalia umpigi, lakini nitakupiga umemlapona kibao pa. Anasema kweli amenipiga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maneno matupu hayataonyesha kwamba nashindania imani.
Amen.
Ila nanena, lakini kuna vitu fulani navifanya.
Ndio.
Kuna mazingira fulani nafanikisha mambo. Kuna kitu fulani nilikuwa sikifanyi nimeanza kukifanya. Mtu anasema kweli huyo anashindania imani. Haleluya.
Amen.
Nasema mimi sasa nitakuwa moto. Nitakuwa moto. Siku mbili siji kanisani. Awe mwongo.
Amen.
Awe mwongo 200%.
Amen.
Mimi nitafungua wokovu halisi. Kanisani kwa wiki mara mbili au mara moja. Amna. Amna, amna.
Amen.
Amna.
Ndio.
Amna. Lakini nasema nataka niwe moto.
Amen.
Lakini vile ambavyo huwa vinachochea moto nipo kipaumbele na vifanya kwa muda wa ziada. Hapo lazima moto wake. Moto lazima wake. Ndio nasema imani pasipo matendo imekufa. Haleluya.
Amen.
Imani pasipo matendo imekufa. Nishindanie imani kwa kazi. Nishindanie imani kwa kazi. Kikosi kazi baba alikuwa anasema kina Debora. Wakasema tunaamka. Tunaamka. Lakini wewe na uhakika wale mstari mbele wale wa mama wasongea waliokuja hapa. Wakisema kina Debora anaamka, wataangalia wale wanaoenda kuwatembelea tu matawi. Kwa nini? Wanaamka na matendo yao pamoja. Haleluya.
Amen.
Wanaamka na matendo yao pamoja. Na kila kitu challenge sana walipofika hapa. Ngoja hatutakaa hapa. Hebu tutembee mahali mahali huko.
Ndio.
Tukapige injili kwanza.
Asante.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Si hajawahi kwenda. Sisi yetu hii. Hiyo siri yetu. Majirani hapa hatujawahi kuwatembelea. Haleluya. Lakini ni kama amekuja kutupa changamoto kwamba ndio maana kujifunza, kujifunza ni nini?
Amen.
Kumbe tunatakiwa kufanya kitu kama hiki.
Ndio.
Basi najiwekea tu target kwamba nitakuwa naenda nyumba mbili tu. Nyumba mbili nikatangaze tu wema.
Asante.
Kwa sababu tunatafuta kuaminiwa na Mungu. Tunatafuta kuaminiwa na Mungu. Kwa hiyo vitu vile ambavyo watu walivifanya wakaaminiwa, tunajaribu kuvifanya hivyo. Watu walivifanya wakapiga hatua fulani, tunajaribu kuvifanya hivyo. Haleluya. Kwa hiyo mimi napaswa kuishindania imani kwa kuonyesha kazi zangu.
Amen.
Napaswa kuishindania imani kwa kuonyesha kazi zangu. Kwamba kuna vitu fulani naanza kuvifanya. Hapa kuna kitu gani hakiko sawa? Naanza kukifanya kile. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Dada sikiza anapamba humu, anadeki humu. Mimi nifanye kitu gani? Na mimi nitakuwa nafanya pale pale. Kipamba wiki hii, mimi nawahi wiki ijayo. Kabla hajaanza, mimi nafika kwanza.
Ndio.
Napamba zaidi alivyopamba hiyo wiki iliyopita.
Amen.
Au nadeki zaidi alivyodeki wiki iliyopita. Nasema yeye hapo naishindania imani. Na akifika akiangalia hivi, mama Makaika amepamba hivi. Ngoja wiki ijayo mapema. Mapema, si Jumamosi. Yeye akaa mbali. Asubuhi mapema kabla hajafika naanza. Haleluya. Tukipita hapo siku nimekuta amepamba hapo ile juma ngapi? Anishangaa sana, niwakuta watumishi wamekaa hapa. Nabii na mama Nasho. Kisha kuangalia nikasema leo kumejaa roho sana humu. Kumejaa roho sana. Yesu alipoweka hivi. Nikasema hii sio unaweka kitu ambacho hujui maana yake. Au nyinyi mlikuwa mnajua maana yake? Hapo mliweka tu.
Weka tu design.
Maana yeye mwana mlima ibada. Yaani unataka kufanya kitu ukiambia kwa nini hivi? Wewe una uwezo wa kuelezea. Sasa nimeweka pambo tu. Linamaanisha nini?
Amen.
Sulemani alikuwa anajenga nyumba nani Musa. Kila kitu Mungu alikuwa anamuelewesha kwamba hii maana yake hii. Yaani nyumba alikuwa anajenga Sulemani nani Musa, hema ile ya kukutania. Yaani ni ishara kama kuliko mbinguni yani kuliko. Akasema utaweka makerubi sio kwenye kiti cha enzi na nini. Yaani ile ndio picha ya mbinguni kulivyo. Ndio kama yaani vilikuwa vina maana, sio weka tu makerubi. Unaweka tu makerubi hata hujui maana yake nini. Kwa hiyo tunafanya vitu tuko na maana kwamba hiki nimefanya kwa sababu kuna sehemu walifanyika hivi. Au hiki ni kipya kweli. Sijakiona mahali. Nimekifanya hivi kwa sababu 1 2 3. Haleluya.
Amen.
Kwa Hiyo tunashindania imani kwa kazi zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Nami nafikiria sana, nafikiria sana. Kwa kweli kuna wakati unakuta kuna vitu kwa vigumu. Yaani kigumu kabisa ni kwamba hiki kutaka nataka, lakini kukifanikisha kinaniwia ugumu sana. Viko vingi mimi nimeona kuna vitu bado haviko. Mimi nitaanza na hivyo. Haleluya. Siku si nyingi na mimi nataka nianze. Kaweko kama hali kangu. Kwamba hapo Andrew atakuwa amegusa hapo. Yaani ukipita tupangalia ni Andrew hapa. Hapa ni Andrew hapa. Haleluya. Kwamba mtu akipita hapa ni Andrew. Akikuta hapako sawa, ataenda kumuuliza Andrew vipi leo?
Ndio.
Hapako sawa. Sema kweli leo nilichukua tofali kwa hiyo nilishindwa. Jina la Bwana libarikiwe. Nishukuru Mungu sana kwa ile kazi ya kule. Kwa kweli tumemaliza mpaka pale. Ilikuwa kuanzisha sana. Haleluya. Mungu atubariki sana na abariki sana mtumishi kwa moyo wake, kwa jinsi alivyotuwezesha sana hata kufanikisha ile shughuli. Haleluya. Kwa sababu ilikuwa rahisi. Mimi naambia ilikuwa rahisi. Kwa kale ka upepo kale tusingefika pale. Ka upepo fulani kalivuma vuma. Tusingefika pale. Lakini unakuta kwa umoja na ushirikiano, tofali inarushwa na dakwa. Inarushwa kule. Haleluya. Kwa sababu hii ndio kanisa hili. Huko tunakokwenda ni kuzuri sana. Haleluya.
Ndio.
Unakwenda kuzuri sana. Tunapokuwa tunaenda mle, tunaingia mle kanisani, tunasema Yesu.
Asante.
Yesu fulani inashikika vizuri. Unaenda ukutani unakuta kipande cha tofali.
Amen.
Au ndio unakutana bahati mbaya tofali ambayo limeandikwa namba. Kuna tofali niliona imeandikwa namba 143 kule jana. Unaikuta ukutani, unaikumbuka hii nilionaga siku ile. Tulikuwa tunaibebelea. Haleluya.
Amen.
Kwa nini ulikuwa ushiriki ile kitu? Inakuwa inatia raha sana.
Sana.
Haleluya. Inakuwa inatia raha sana.
Amen.
Kiujumla Mungu atubariki sana na sio kidogo kwa ile kitu tulifanya kule.
Amen.
Naamini tukienda hivi, yani unajua Waswahili wanasema kidole kimoja kivunji chawa.
Amen.
Kivunji chawa kitaishi kumshikilia tu.
Kweli kabisa.
Lakini vikiwa viwili ndio vinamvunja kabisa.
Kabisa kabisa.
Amen.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu sana kwa jinsi tulivyofanya kwa moyo na kwa hamasa kubwa sana.
Ndio.
Kama siku ya jana. Jana unajua ile kazi ilikuwa kama ngumu hivi kwa kiangalia hivi. Lakini tumeimaliza kwa wepesi sana.
Amen.
Mimi nasema hii kazi ni kama tunakula wali hivi. Kama umeshiba hivi, lakini unasema kwamba nipige kijiko cha mwisho. Nipige kijiko cha mwisho. Lakini kama nimeshiba hivi, nipige na cha mwisho. Ndio unakuta wanaenda hivyo. Haleluya.
Uzuri wake tulikuwa na nabii. Basi alikuwa anarahisisha tu.
Nabii. Nabii Mungu abariki sana. Sababu nabii alikuwa anafanya zaidi. Endo akibeba 4, nabii atabeba 6 5. Kwa hiyo ukienda pale hautabeba 3 tena. Haleluya. Unajua ile kazi kuna kitu imenifundisha pale. Unajua zile zima tofali ukibeba 3, ukiona nzito beba 4. Ukija kubeba 3 zinakuwa nyepesi. Kwa nabii acha kwa anafanya anabeba 5, akiwa nzito anabeba 6. Akirudi kwenye 5 ndio anasema nabii ana nguvu, nabii ana nguvu. Lakini ni mchezo fulani wa kawaida sana. Haleluya. Kwa hiyo tunasema nini? Tunaishindania imani kwa kuonyesha kazi zetu. Kwamba itakuwa ni ishara au itanitambulisha kwamba mimi niko kwenye ligi ya kushindania imani kwa zile kazi zangu za kuwa zinaonekana.
Asante.
Haleluya. Kwa zile kazi ambazo wanaziona, hiki anafanya Andrew. Hakina shule ya chuma makaa. Haki hapa ndio mtumishi speed. Hapa utoi hapa. Haleluya. Ukiona hiki ujue ni nabii. Haleluya.
Amen.
Kwa namuona mgeni kule nje. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kwa kazi zetu kuna shindania imani. Na vitu vyenyewe vya kushindania imani sio kwenda kuhubiri. Haleluya. Sio kwamba nianze kwenda kuhubiri, leo niende kwa nyumba. Kuna vitu viko humu ndani ambavyo vyenyewe huwa vinahubiri. Kuna vitu katika maisha yangu vyenyewe huwa vinahubiri. Alikuwa anasema mtumishi Albert jana kwenye ripoti kwamba nihubiri kabla ya kushika maiki.
Ndio.
Kuna namna fulani naenenda, kuna namna fulani naonekana, kuna vitu fulani navifanya, watu wanataka kunisikiliza kwamba wewe ongea lolote wewe. Nafikiri kuna password unaweza kaitoa. Jina la Bwana libarikiwe.
Kuna vitu fulani vya kawaida kawaida sana tuanze navyo hivi, kwamba nafanikisha vitu hivi vitaweza kuletea mimi heshima. Haleluya. Vitaweza hata napokuwa naenda mtaani, sina kwamba hatutaenda mtaani au hatuendi kuhubiri au ni vibaya kwenda kuhubiri nyumba kwa nyumba, hapana. Lakini kuna vitu ambavyo hivyo, kwa mfano mimi niliyekwama nataka kushughulika navyo hivi, niende navyo pamoja. Haleluya. Yuko nao pamoja. Kwa mfano nikianza hapo kwa pale kanisani hapa, mwingine yuko na pamba pale, mwingine yuko na deki huko, mwingine yuko kwenye kechi huko anafuta, mwingine yuko kuchoni anafagia, sabuni imeisha, ngoja nikachukue. Sasa unakuta huu ni moto sana huu. Hapo unasema tunaishindania imani. Haleluya. Unafika kanisani pale, nakuta wengine anaweka, wengine anapamba. Angalia mbele kompyuta hamna. Ingia anachukua kompyuta. Weka. TV naweka. Akinanda nimeweka hapo. Automatically mambo yatakuwa yanaenda kwa pesi sana, alafu hakutakuwa mtu anakuwa kana mzigo. Haleluya. Yaani haya magepu bado yako humu. Sasa tushindanie imani. Atushinde, ndio maana bado yako humu. Wale watumishi walisema pasafi, lakini palikuwa kuna nani fulani. Lakini tungekuwa tumefika kwenye ile level ya kushindaniana hiyo. Alio amedeki. Mimi nimewahi kesho. Nasema sasa mimi funga kazi, naenda kununua simenti. Asiliba. Kesho tukija kudeki tudeki paruzi. Automatically tutakuwa tunaenda, tunakuwa tupiga hatua kwa sababu gani? Tumekwama hapa mahali, yani kwamba hatutamani kusogea mbele. Haleluya. Kwamba nikikuwa nataka nifanye zaidi ya mwingine. Alisema mtumishi wiki iliyopita Jumapili alikuja yule mtumishi kwamba kushindania imani kufanya zaidi. Nilienda Mbeya kwa milioni 2 na laki 4. Mimi niende kwa milioni 4 na laki 8. Kwamba nifanye na zaidi. Haleluya. Automatically moto lazima utawaka. Amen.
Amen.
Akina mama wameanza nyumba kwa nyumba. Wanaenda Jumatano tu au Jumamosi tu. Mimi naenda Jumamosi na Ijumaa. Moto moto. Wameenda hivi kwa utakuta ni moto nawaka. Haleluya. Moto nawaka. Kuna vitu vingine hatujaweza kuvifikia kuvifanya kwa sababu kuna vingine bado tuko chini. Hatujaanza kuvifanya. Tukianza kuvifanya hivyo na vingine huwa vinaonekana hapo hapo. Haleluya. Yaani tukianza kufanya na vingine huwa vinaonekana kwamba na hiki hakiko sawa, na hiki hakiko sawa. Automatically tutazidi kupiga mbio sana sana, sio kidogo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tusome Yakobo 3 mstari wa 13. Kazi zangu ndo zijulishe kwamba mimi naishindania imani. Yaani kama mtu ameongea, nimeongea, watu washangae, ameongeaje huyu? Mtu mwingine atafute kuongea zaidi alivyoongea. Ametenda kitu fulani, washangae, ametendaje huyu? Yesu alistajabia fahamu zake, si ndio? Mtu akistajabia fahamu wangu baada ya kuongea, mwingine anashindania imani pamoja na mimi anasema, nini kimemfanya yeye ndo aongee vile?
ndio
Ni 1 2 3.
Ndio.
Inafanya zaidi. Kesho nifika kisimama na mimi nikiongea, kila mmoja anashangaa. Nini kimemfanya Sikita apambe kwa sura ile? Ni 1 2 3. Nataka kufanya zaidi, mimi naenda kupamba zaidi. Kwa sababu tunaomba, tunafanya ibada, sisi tunafunga. Ili tunakwenda kuvitenda, tuvitende kwa ubora. Haleluya. Kwa sababu hatumwombi Mungu atende yeye.
Ndio.
Tunamwomba Mungu atusaidie kufanya. Ndio kama amesema mtumishi Spiritual jana tukiwa kule. Akasema kwa sababu anaweza kuuliza swali kama hilo kwa sababu ya akili zao mbovu. Kwa sababu wao wanaamini kumwomba Mungu itafanya. Lakini tunamwomba Mungu atupe akili na uelewa sisi kwenda kufanya. Haleluya. Naomba tusome hapa afu tukamalize kwa sababu nakuta
Yakobo sura ya 3 mstari wa 13.
Ndio.
Anasema, Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu?
naam. Ndio.
Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri.
Naam.
Katika upole wa hekima.
Ndio.
Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu.
naam, ndio, Si hapa. Haleluya.
Amen.
Ni nani aliye na hekima kwenu aonyeshe kazi? Sio maneno.
Ndio.
Aonyeshe kazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa mwenendo mzuri. Anasema na nini hapo? Na ufahamu.
Na upole. Mwenendo.
Soma tena. Kwa upole wa hekima. Ni nani aliye na hekima kwani?
Tasoma.
Ndio.
Mstari wa 13.
Naam.
Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu?
Aliye na hekima na ufahamu Hapo hapo.
kwenu.
Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Ufahamu ni nini? Ufahamu ni uwezo wa kuelewa jambo fulani. Uwezo wa kuelewa jambo fulani ni ufahamu. Jambo fulani kwa ulijui, umelijua. Huo ndio unaitwa ufahamu, kwamba huyu ana ufahamu. Ana ufahamu wa nini? Wa hiki na hiki na hiki. Haleluya. Ana ufahamu kitu alikuwa hana maarifa. Amepata maarifa, imempa ufahamu, imempa kujua, uelewa. Na Baba ametufundisha imani ni nini? Imani ni uelewa sahihi. Uelewa mzuri wa jambo fulani ndio inaitwa imani. Ni nani aliye na hekima na imani kwenu? Aonyeshe kwa kazi zake. Kazi zangu, mwenendo wangu naenenda vipi? Nashindwa kupangilia namna za maisha yangu. Mimi manake bado nimekwama. Nionyeshe kwamba mimi na hekima na ufahamu kwa jinsi naweza kupangilia mambo yangu. Yaani mtu akiangalia anasema, wewe ni safi sana. Wewe sasa.
Asante.
Mshahara unapata shilingi ngapi? Pata 5,000. 5,000 unafanya mambo makubwa hivi. Na unaweza wezaje? 1 2 3. Mimi wanapata 10,000 lakini sijaweza kufanya kama hivi. Kweli wewe una hekima. Hekima ya Mungu iko ndani yako.
Ndio.
Sasa vitu kama hivyo ndivyo vitasema kwamba mimi naishindania imani. Kuna mahali nakwenda. Sasa nibaki nimekwama mahali. Nimekwama mahali natia huruma. Hapana. Haleluya. Mimi nafikia yani sasa hivi nataka simwabudu Mungu rohoni. Niko naomba Mungu sio namuomba rohoni. Kwa sababu haya mambo mengine haya yanaonekana huku nje tu bila kuingia rohoni. Ndio hivi vitu wanadamu wanaviona. Haleluya.
Amen.
Leo umeniambia nimependeza. Sasa mimi nimeona roho shuke nipe joo. Lakini haya mambo kwa kuangalia kawaida tu.
Asante.
Hiyo imepauka hii. Hiyo shilingi ngapi? Kitambaa 4,500. Kwa nikikata mshahara siku ya kwanza, siku moja ya Jumatatu. Toa 500 tu. 4,500 nanunua kitambaa. Si ndio? Kwa Makai mwenyewe amepunguzia na bei. Maisha kwa 5,000 na kwa 9,500. Maana wa Jumanne mshahara wa Jumanne naenda kulipa. Nini kinakuwa mambo? Unakuta mipango mkichwa hamna. Tunakuwa tunakwama. Vitu vyenyewe vya kawaida sana havikutaka kuingia rohoni. Haleluya. Nilipoweza kujua hiyo jambo nikasema, ndio maana baba anasemaga kufanya kitu ni kwa moyo, sio kwa sababu una hela. Kumbe hela inaweza ikawepo lakini ukaona kama haitoshi hivi. Lakini ukiingia kufanya ndio unagundua kumbe inatosha. Haleluya. Mimi sasa hivi nataka niende nani kama mwilini hivi. Mambo mengine ni kanya kwa makusudi tu hivi. Haleluya. Mara mwisho nikawa nimezungumza hiki kitu kwamba kuna vitu vingine tunavizuia kwa makusudi ili tuende mahali fulani. Yaani unaweka tu kigogo kwa makusudi, sio kama kwamba umevuviwa na roho. Kwa makusudi tu kwa sababu kuna mahali pale nataka kwenda. Sasa vitu kama hivi naomba Mungu anisaidie sana, nikija kuomba humu nikitoka tu mlangoni naanza kuangalia mambo kwa macho. Wapi hapo uko sawa? Sababu unaweza tukawa tunaenda mbali kabisa. Unajua tunaishi kwenye ulimwengu ambazo hatuko. Tunaishi kwenye ulimwengu ambazo hatuko. Nishone kanzu moja. Niko na wazo. Nishone kanzu ile na rangi kama maziwa maziwa ile. Kanzu fulani kubwa. Alafu nafunga na mshipi hapa. Alafu mfungo wake hapa napitisha kamba hapa. Alafu navaa huku ndani chini ya makurubasi. Nabeba spika begani, sipaki kwenye baskeli. Natembea kwenda kuzizima. Nikitua mahali wanasema ni nani na ametoka wapi? Na unaenda mazingira ambayo hujulikani. Sawa, ni mtishi nini huyo? Ila kanzu iko juu nyuma ni fulani hivi. Hapa umepiga na nini na kamba hapa. Mshipi fulani hivi. Umekuta kidogo hivi. Wewe hapo unaongea kwa sura fulani hivi. Sisi kama unaongea wengine.
Injili itabadilika.
Unaongea maneno kana kwamba umetoka mahali fulani hivi. Au kana kwamba nyakati zile ulikuwepo. Alikuwa Ya Yesu alituma ulimwenguni, mkamsulubisha uchi.
Kama nakuona hivi.
Kwenye picha zenu mmemvesha na nguo, lakini alisulubishwa kwa uchi wa mnyama. Hilo nyinyi hamlijui. Wanakuja kusema, "Nani huyo? Mbona hivi?" Unazisema fulani hivi kana kwamba ulikuwepo zile nyakati. Haleluya. Sasa alikuwa ni mawazo niwazaga miezi mingi iliyopita kwamba nishone likanzu kama hilo. Sio dhambi. Ni wewe nafikiri kwamba iko kitu kinaweza kikafanya watu watege masikio wamsikilize. Huyu ni nani kama watu tunaonaga kwenye TV, kwenye movie za Yesu. Inaweza kuleta attention pale ya mtu kusikiliza.
Kweli kabisa.
Ni sababu unaweza kufanya kwa mbele. Inaweza kaja kufanya kwa mbele. Na najaribu tu mbele.
Hiyo safi sana hiyo baba.
Unaweka hivyo. Nikienda kwenye clip niko na ile kanzu langu. Sauti ya mtu.
Kuna nabii mmoja hivyo wa uongo. Yupo Mafinga hapa. Ndio yupo na kanzu hiyo. Kapiga hivyo mshipi.
Acha bwana. Sasa hawa nabii wa uongo na wenyewe. Shida kweli kweli. Haleluya.
Amen, amen.
Naona tunaongea sana, naomba tumalizie kitabu, tumsome mzee hapa. Tumsome mzee kwenye kitabu cha Maombi Machache.
Asante.
Maombi Machache kurasa 33. Unajua kuongea bila kazi zinazoonekana inakuwa kama nani, kama unabii wa uongo.
Kweli kabisa.
Lakini kuongea na kazi ziko,
Ndio.
sababu unaona mara nyingi sana naongeaga mipango. Naongeaga mipango. Lakini namshukuru Mungu niliongeaga mpango wa kubadilisha jua, lakini namshukuru Mungu nimebadilisha.
Bye.
Kwa hiyo nikatua fulani.
Asante.
Watumishi, unajua mambo bwana.
Nimeelewa hiyo baba.
Na umeelewa?
Nimeelewa. Ile somo nimeelewa.
Amen.
Nimeelewa leo.
Amen, amen. Bwana, hivi vitu tukiongea tukiingia kuvifanya nafikiri lazima kiroho sana.
Sana sana.
Amen.
Amen.
Mimi unajua waga nafikiria nifikiri kwamba tupige maturubai mjuu. Yaani mjuu, yaani kama turubai fulani. Sasa ukiangalia mfukoni hamna.
Kwa joto.
Mawazo unaona joto. Kweli. Na sasa
Hapo chini.
kweli. Mungu atusaidie sana. Unaweza kuwa na wazo fulani lakini nafikiri itawezekana. Na tusome ukurasa kuanzia aya ya pili hapo.
Kurasa ngapi?
Kwa 33.
Sina?
33. Mzee Nice anasimamaga saa 1 sasa hivi.
Hapo ni sifa.
Kwa kwenye sifa. Sasa kuna nusu. Tumalizie hapa chapo.
Maombi machache yanayotoa matokeo makubwa zaidi ya anayeomba sana au kufunga sana.
Ndio. Naam.
Ule ukurasa wa 32 wenye sura ya 5 wenye kichwa kinachosema viumbe wanaokuwa na mifungo mirefu na maombi ya masaa mengi mara nyingi huwa na kiburi, wavivu, tegemezi, omba omba, hawafundishiki, hawashauriki, ili hali ni mzigo kwa jamii.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. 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 Ndio. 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 Ni mzigo kwa jamii.
Point namba ipo katika ukurasa wa 33.
Aya ya pili. Swali ni
Aha. Swali ni kuwa rohoni ni nini?
ndio. Naam.
Jibu ni kufikiri, kupanga na hatimaye kutenda.
Ndio. Kufikiri. Naam.
Kunena au kuamua kwa namna ambayo Mungu angeamua.
Ndio.
Yaani kuamua kwa namna ambayo wakati huo au baadaye italeta matokeo makubwa ya kuvutia wengi na kushangaza wengi.
Ndio. Naam. Ndio.
Kuwa rohoni ni kutenda, kunena au kuamua kwa namna ya kushangaza wengi kwa jinsi unavyoshughulikia au kutatua mambo magumu kwa namna rahisi na kadhalika.
Naam.
Kwa lugha rahisi, kuwa rohoni ni kufikiri, kunena, kutenda au kuamua kama Mungu kwa 100% wakati huo unapokuwa rohoni.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa swali lingine ni je, Mungu anavyoamua kunena au kutenda, hutenda kwa kuwachanganya au kuwaudhi watu au kuwashangaza na kuwavutia watu?
Amen.
Sikia kiumbe wa Mungu, maana ya kutotambuliwa na watu ni moja, watu kushangazwa na uwezo wako usioendana na elimu yako, jinsi yako, jinsia yako, umri wako na kadhalika.
Ndio. Ndio. Moja. Ndio. Naam.
Kama tusomavyo kuwa Wayahudi wakastaajabu Wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Ndio. Naam. Ndio.
Yohana sura 7 mstari wa 15.
Naam.
Lakini pia wale watumishi wakajibu, hajanena kama mtu yeyote kama huyu anenavyo.
Ndio. Ndio. Naam.
Yohana 7 mstari wa 46.
Ndio.
Lakini pia tunasoma kuwa basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Naam. Naam.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 23. Endelee.
Ndio, soma ya pili.
Mbili. Kuamua kutenda au kuamua au kunena, kuamua kunena au kutenda jambo ambalo kwa muda huo litakuwa alieleweki au litaonekana kama baya au la ovyo.
Naam. Ndio. Naam. Unachekesha, unafanya mzaha.
Umekosea, unachekesha, unafanya mzaha, huna hekima na kadhalika.
Naam.
Lakini baada ya muda kidogo kutoa matokeo ya kushangaza.
Ndio. Naam.
Kama tusomavyo kuwa akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake.
Ndio. Naam.
Na alipofikia ufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini.
Naam.
Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Marko sura ya 11 mstari wa 13 na 20, mstari wa 20 hadi 21.
Amen. Ishia hapo hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama tumesikiza kwa makini humu wanazungumza kutenda, kutenda. Watu watashangaa amenenaje huyu kitu ambacho kukisomea kimeonekana.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ametendeje jambo hili? Mbona kama liwasomi fulani anafanyaga vitu kama hivi? Vitu hivi vimeonekana kwa sababu anasema kuwa rohoni. Kuwa rohoni tunatofautiana kwa sababu tunakuwa imani hata imani. Haleluya. Uwezo wa kufanya vitu ambavyo vitashangaza. Tutaanza na kufanya vitu kwa kawaida kawaida kama vishangazi, au kufanya kitu fulani kwa hekima.
Amen.
Hekima ni kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi. Unaweza usieleweke unapolifanya, lakini baada ya matokeo kila mmoja anasema ah, kumbe ndio maana kunatokea huku. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tutaendelea kwa sababu tunakuwa imani hata imani. Hivyo imani tutaishindania au kwa rohoni tunakushindania. Haleluya.
Amen.
Kwa kazi zangu au kwa maneno yangu, kwamba nikinena au nikitenda basi onekane kwamba ni sawa sana ametenda, amenena vizuri sana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hayo, na neema za Kristo Yesu ziwe pamoja na sisi sote. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.